Senti. Kila kitu utaelekezwa, utafanyiwa kila kitu. Ukifika miaka 7 asilimia zinapungua, mambo mengine utafanya mwenyewe. Ukifika miaka 15 mambo mengine yatapungua, utafanya wewe mwenyewe. Ukifika miaka kadhaa, kadri unavyozidi kwenda, utakuwa na jukumu la wewe mwenyewe kujiendesha. Mtoto mjinga, mwanafunzi mjinga ni yule ambaye anataka kulelewa mpaka siku anaingia kaburini, ana mvi lakini anataka kufanyaje? Umri wenu huu mlionao hivi sasa ni umri ambao baba na wewe mnachangishana katika malezi. Nusu mzazi wako, nusu wewe mwenyewe. Ukitegemea baba anakuelekeza kila kitu, umeshafeli. Mnanielewa vijana eh? Mambo mengi mnatakiwa kujielekeza nyinyi wenyewe, na ndivyo Mwenyezi Mungu alivyowaumba, ndivyo Mwenyezi Mungu alivyotuumba. Kadri unavyozidi kuwa mkubwa unajielekeza. Unatakiwa kutambua. Ni nani asiyetambua hapa kwamba ushoga hufai? Nani? Anyoshe mkono juu. Unatakiwa kutambua kuwa ushoga ufanyaje? Unatakiwa kutambua kuwa mimba za utotoni hazifanyaje? Mpaka baba aje akuzuie, akutengenezee sanduku ili usipate mimba. Anayetakiwa kuzishinda hizo hisia zenu za kipuuzi, hayo mambo ya kipuuzi, ni wewe, sio mwalimu, sio baba. Baba ana wajibu wa kufanya hiki ninachokifanya mimi. Mimi nina wajibu wa kuambia hiki sio, hiki ndio. Wewe utachagua. Ukitaka ndio utafanya, si ndio? Ukitaka sio pia utafanyaje? Wanaweza kuwafanyia ukatili wa kijinsia, wanaweza kuwafanyia, kuwashawishi, kuwapa vichipsi chipsi, kuwapa vipesa pesa. Hawa watu hawawapendi, ni maadui zenu. Mnapokumbana na watu wa design hiyo, toeni ripoti haraka sana. Mnao walimu wenu waadilifu, vipo vyombo, polisi, mnao wazazi wenu, mnaangalia kama jambo hili limetokea nyumbani, hatutalifumbia macho jambo lolote linaloelekea kumdhalilisha mtoto ama kumsumbua asiendelee na masomo yake. CCM oye!
Vijana wetu wanafundishwa tabia ambazo si nzuri. Vijana wanabakwa, vijana wanalawitiwa na watu wazima. Sasa sisi kama wazazi tukisema tukikaa kimya jambo hili tunaenda kuharibu taifa. Watu hao ambao wanahusika kusababisha watoto wetu wanashindwa kupata masomo washughulikiwe kwa haraka sana. CCM oye! Watoto hawa leo mmeona mafunzo walioyafanya hapa, si ndio? Wamekaa hapa, wamelala, pikipiki zimepanda juu, wamefanya mazoezi ya kijeshi. Hawa watoto wakiwa mashoga watafanya shughuli hii? Eti wazazi wakiwa mashoga watafanya shughuli hii? Kwa lazima tuwalinde hawa watoto waweze kutimiza ndoto zao.
Ambayo yanafanyika hapa kimkoa kata hii ya Kaengesa kuadhimisha miaka 46 ya kuzaliwa.
Kwa majina naitwa Margaret Abeli, nasoma shule ya sekondari Mzindakaya. Tunamshukuru mjumbe wa halmashauri kuu NEC kwa kusisitiza kuwa tupinge vitendo vya ukatili vinavyotokea katika jamii yetu au vijiji vyetu ambavyo ni ukatili dhidi ya watoto, kwa mfano kumpa mtoto kazi zinazomzidi umri, kumchapa ovyo na
Niwakaribishe wananchi wote mbalimbali mliofika hapa, karibuni sana Kaengesa. Baada ya kusema hayo, nafanya utambulisho mdogo wa wilaya yangu ya Sumbawanga Vijijini. Naomba niwatambulishe wenye viti wa CCM kata mbalimbali mliofika hapa wa Chama cha Mapinduzi, mlipo msimame mpunge mkono. Asante. Mheshimiwa madiwani, kama mpo hapa msimame mpunge mikono.
kumkatili kijinsia, mfano ubakaji. Itakapotokea tuwe wa kwanza kutoa taarifa kwenye vyombo husika.
Asante viongozi wa jumuiya, nawashukuru sana.